Hiyo ndio mimi nilisema tutafanya reforms na tumefanya reforms. Sasa hakuna mtu ako na leseni kuzidi moja. Kama wewe ni miller, tunakupatia leseni ya milling. Kama wewe ni broker, tunakupatia leseni ya brokerage. Kama wewe ni mnunuzi kule Coffee Exchange, unapata leseni ya kufanya hiyo biashara. Ndio kila mtu akuwe na kazi moja, na mnaona tofauti ya mwaka hizo mbili zilizopita na sasa. Na mimi nataka niwahakikishie nitasimama kidete na wale makateli, nimewaambia mambo yao ni matatu. Wale makateli wa kahawa, yes, nimewaambia wahame Kenya, ama isivyo tuwapeleke jela, ama wasikwama hapo, mnajua vile tutafanya, ndio ama namna gani? Watu wa Kirinyaga, tumekubaliana. Mimi nataka niwaambie vile vile maneno ya chai. Maneno ya chai mwaka huu 2024 tulipata 215 billion. Mwaka ule uliopita tulipata 180 billion. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kirinyaga, average price ya chai ilikuwa 44 shillings in 2021-2022. Last year average price ikafika 64 shillings. Ya pili, tumesema tunaweka new funding model ambayo itasaidia universities zetu na TVET zetu. Universities karibu 23 ilikuwa inakaribia kufungwa kwa sababu ya bankruptcy. Sasa kwa sababu ya new funding model, na hiyo new funding model nimesema watoto kutoka jamii maskini walipiwe 95% bursary wale wanaenda university, ndio watoto wa Kenya wote wapate nafasi ya kusoma. Watu wa hapa Kirinyaga tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Si mliniambia niende nisimamie kilimo? Bei ya mbolea, bei ya kahawa, bei ya mbolea ya kahawa, bei ya mbolea ya majani chai na bei ya mbolea zile zingine zote zilikuwa kati ya 5,000 na 7,000, lakini sasa bei ya mbolea ya chai ni 2500. Bei ya mbolea ya mahindi na kahawa na hiyo ingine yote ni 2500. Na nimesema kuanzia mwaka huu hata ile chemicals nyinyi mnatumia kwa kulima wa kahawa pia hiyo tutaweka pesa ya serikali to subsidize ikuje chini, ndio wakulima waweze kupata mapato zaidi na tuweze kuzalisha mambo ya kilimo zaidi katika taifa letu la Kenya.